Ukiwa ni uko katika sanaa ya maigizo, usisubutu kufata mwanamke. Mtoto mwanamke anakuwa ni dada yako.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Jumanne Salumu.
Nyuma yangu hapo nikiangalia mzee wangu kuna watu sana, ni kuna nyomi ya watu wengi na sijajua hapa mnafanya kitu gani mzee wangu.
Hapa tuko katika mazoezi ya sanaa.
Kwa hiyo ina maana kwamba mzee wangu wewe unafanya sanaa ya kuigiza. Tunaona kwenye swali, kwenye pointi kubwa sana mzee wangu. Ulianza kuigiza mwaka gani?
Mimi tangia mwaka juzi.
Na kwa sasa una muda gani?
Leo nakuwa karibu miaka 3 hii. Nilianza kuigiza Dar es Salaam katika movie kuwa mfalme wa kijiji cha
Movie hiyo inaitwaje kwani? Movie hiyo ambayo umeicheza Dar es Salaam?
Chuo cha Maajabu.
Chuo cha Maajabu. Umecheza karakta gani kwenye movie hiyo?
Nilikuwa mfalme.
Mfalme wa kijiji gani? Maana movie hiyo nimeifuatilia lakini sijaelewa baadhi ya vitu pale.
Karago.
Karago. Hiyo ni movie ya ngapi wewe kwenye mkono wako kuigiza?
Leo hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Hivi sasa na nyingi tu.
Na kipi kilichokushawishi mzee wangu kuingia kwenye kazi ya sanaa?
Mimi niliona sanaa ni watu ni wa vijana wadogo wadogo. Sasa na hawana ushauri. Wakiwa vijana wadogo wadogo, pana watoto wanawake pale wana nini? Nikaona nende pale kwa kutaka niwape ushauri. Na ule ushauri wale watoto wanawake watoke wawe safi, kwa maana pana watu wengine wakiona wazazi wao wanaona watu ni kwenda kuleta kuharibia watoto tu. Lakini nikakaa kabisa nikasema hapana, na mimi niingie hapa. Ndio kitu kilinipa kabisa shawishi ya kuweza kuondoka kwenda kufata kule. Basi nifika kweli. Hii ya kwanza ilikuwa hiyo ya Investor Kampala,
Chuo cha Maajabu.
Chuo cha Maajabu. Basi ya pili ikawa ya Tuni.
Tuni movie ambayo imechezeka Kigoma hapa.
Kigoma pale. Ikawa ya Tuni. Ya pili ikawa Msembwa. Ya tatu ikawa Kibegi. Basi mpaka hivi tunayo, lakini hatujajua, hatujaipa jina. Ndio hivi bado hatujaicheza, tuko tunafanya maandalizi tuicheze na yenyewe.
Kuna wazee wengi walikaa kwamba wapo sasa hivi wanakutazama, lakini pia wao wanashawishika pia kufanya kazi, lakini wanashindwa kujivuta kwenye sanaa, wakiamini kwamba wakienda mbele za macho za watu watatukanwa, watakejeliwa kwamba ule ni mtu mzima, wai anafanya kazi kama hizo za watoto. Unamshauri nini mtu ambaye anachukulia sanaa kama mambo ya usherati, uhuni, vitu kama hivyo, ingalikuwa pia ni mtu mkubwa, mtu mzima, na kwa kuona kabisa chumvi nyingi?
Ni kweli mimi hapa kitu kilinishawishi kabisa ni kutaka nimalize yale maneno ya watu wakati wamefika. Jamani, angalia wa vijana hawa ni wahuni, wavuta bangi, wavuta sigara, sijui watoto wanawake kwenda kuharibu watoto wetu hivi. Ndio niliona mimi niingie pale.
Kwa hiyo kilichokushawishi sana kuingia kwenye sanaa ni kwamba unakwenda kuelimisha wale ambao,
yani ni somo
kwa wale ambao wanaamini kwamba sanaa ni uharibifu wa watoto.
Uharibifu. Na kweli katika hivyo nani vyenye hapo pote nimecheza, bwana, safi kabisa, wale wameelimika, wale watoto wamekuwa vizuri, wenye kuolewa wameolewa, wamefanya nini mpaka leo hivi. Tangia leo ni miaka 3.
Ulianza kuigiza kwenye kundi gani?
Kundi la Investor Kampala, chuo cha maajabu.
Hiyo ni jina la movie aiza La movie.
La movie. La movie.
Kundi lilikuwa inaitwaje sasa?
Kundi na, chuo cha kundi lilikuwa Mfalme wa Karago.
Ndo kundi ambalo
Ndio kundi. Alafu tumeigiza na wakina Bibi Mwenda, wakina Kibeko, Rose, nani wakina Rose.
Na hapa kuna maandalizi ya filamu mnayoifanya. Hebu niambie kwanza kidogo, tufanye udaku. Ni movie gani mnayoiandaa hapa? Je, ni ya kifalme au ni hizi movie za kawaida kawaida tu?
Ya kifalme.
Sababu nimeona kofia kama ya kifalme kifalme kichwani.
Ndio.
Kwenye movie hiyo anaperform kama nani mzee wangu?
Nani, mimi ni mshauri.
Mshauri. Unaamini ukiwa location utaua sana kwenye nafasi hiyo?
Ni kweli nitaua sana.
Ushawahi kuigiza movie ya kifalme?
Kifalme ndio movie yangu yote ilikuwa ni kifalme.
Basi mzee wangu nisikuchoshe sana. Ningetamani sana vile vile pia uweze kutoa ushauri mdogo sana tu kwa vijana ambao wanatumia nafasi ya sanaa kama uharibifu za watoto wa watu.
Mimi natoa ushauri. Ushauri wa vijana. Wa vijana wasiharibu watoto wanawake. Na vijana wenye tuko katika kundi, hizi kundi, zenye fasi yoyote ile mimi napita kwenye sanaa. Wako vizuri kwa maana nimewashauri na wakanisikia. Sasa sijui makundi yangine sasa. Lakini kwa kutaka wanani wale wote wa makundi wajue kama ukiwa ni uko katika sanaa ya maigizo, usisubutu kufata mwanamke. Mtoto mwanamke anakuwa ni dada yako. Ule mko naye pale. Anakuwa ni dada yako. Ndio nafunza hivyo. Sio kuvuta banki, sio kuvuta sigara, sio kuvuta shitata. Wote waache, kama wana tabia hizo basi waziache. Ndio nawafunza hivyo, na ndio ilikuwa mazumuni yangu ya mimi kuingia katika maigizo juu ya ushauri wa watu wengine.
Basi nashukuru sana mzee wangu kwa muda wako. Naona watu ni wengi sana nyuma yangu hapo na natamani pia wote niwapitie, lakini kwa siku ya leo mzee wangu nikupe big up sana na shukrani kwa muda wako ambao umejitolea ili kuweza kujibu maswali yangu mzee wangu.
Sawa.
Kwa siku nyingine.
Ndio.